Kwa almanusura kufa, nilizama nikafika hadi chini kwenye ardhi ya bahari.
Nipe tano.
Yo, what a one man nigga, it is another day. Tunakutana hapa katika ufukwe fulani vya bahari eh? Tumekuja kupiga stori na wanangu kwa sababu hii ni Nipe Tano, nimekuja kuwapa tano wadau wangu. It is me, Migu Boy, Farm Boy, you feel me, akatufyu.
Nipe tano.
Yes bana, kama nilivyokuambia, kama nilivyosema mwanzo kabisa kwamba nimekuja kuwapa tano washikaji zangu huku Msasani Beach. Nataka nikampe tano mshikaji wangu yoyote ambaye nitakutana naye. Ni aje mzee baba?
Salama kabisa, ila sipo salama, mimi naumwa, nimepata ajali. Kusema kweli, mimi naitwa Paulo Tobias, ni beach boy, mimi ni mvuvi.
Wewe ni mvuvi. Ehe, umeanza kuvua lini kwanza mjomba? Hamna shida mamangu, hamna shida. Asante sana bana, ngoja nikaongee na wadau wengine ambao wapo katika hii beach. Huyu anaitwa Paulo, nimemalizana naye hapa. Wamepoa kabisa. Wengi ni wavuvi. Wengi ni wavuvi. Hii ni Nipe Tano ya Furaha TV. Bana, inakuwaje?
Bwana, nakuaje mtu mzima?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Wewe ni mvuvi hapa beach?
Yes, of course, mimi ni mvuvi.
Wewe jina unaitwa nani kwanza kabla ya yote?
Kwa jina naitwa Mnyabi au jina kamili Nurdin Bakari Abbas.
Nurdin Bakari Abbas.
Yeah.
Bana Nurdin, najua nyie wavuvi mnapitia mambo mengi sana sasa mkiwa kwenye maji kule mkiwa mnavua. Ni changamoto gani ambayo umepitia huwezi kuisahau katika life yako?
Changamoto zipo. Moja ya changamoto tunaopitia au naopitia na wenzangu, kuna changamoto nyingi ambao naweza nikakueleza changamoto tunazopata sisi. Kwanza, kazi zetu ni za usiku. Usiku ni muda wa kupumzika, na sisi ndio tunaenda kufanya kazi zetu. Umeona, kwanza hata ukija kuangalia kwenye family, ndoa tamu ni unaenda kazini mchana, usiku unakuwa na mama mtu pale, mambo mengine yaendelee every single right, au sio? Sasa usiku ndo muda ambao nataka niende kazini, huku nyumba nyumbani napaachaje? Ni changamoto pia. Alafu tena ukija kwenye kazi zetu kuna changamoto nyingine, kuna baridi, maji, kwa sababu lazima uloe. Lazima uloe. Akiza, fanya kazi katika mazingira magumu, kuna vitu vingi huku sio kwetu baharini. Baharini sio kwetu, sisi ni watu wa nchi kavu. Na maana tunaenda ugeni dunia nyingine. Umeona eh? Vitu kama hivyo, so kuna vitu vingi, kuna kurisk maisha, ule ni usiku, inaweza katokea dharubu, upepo na kila kitu, umeona eh? Kwa hiyo najitahidi kupambana nazo ili mradi maisha yaendelee and then mkono uende kinywani.
Wewe ushawahi kukutana na jini sasa hapo kwenye maji?
No, katika maisha yangu ya uvuvi sijawahi kukutana na jini, lakini story zipo awali, waliokuwepo, walioanza, washakutana na mambo hayo. Lakini mimi changamoto nilopitia, najua kuogelea, lakini kuna siku nilipatwa na janga ambalo sitolisahau, nilinusurika kufa. Sawa eh? Asikwambie mtu. Mtu unaweza kujua kuogelea ukafa, yule asiyejua akanusurika. Kwa nini nimekwambia hivyo? Mimi mwenyewe imenitokea binafsi. Nilikuwa mimi na mshikaji wangu tunaenda zetu baharini. Sawa? Yule mshikaji wangu hajui kuogelea, mimi najua kuogelea. Lakini nikanikuta jambo ambalo mimi nilishindwa kujitetea, lakini mwenzangu yule akatoboa. Kutoboa maana yake nini? Yaani yule aliwahi kujisaidia haraka na kuja kuniombea msaada mimi baada ya kufika nchi kavu. Mimi niko almanusura kufika, nilizama nikafika hadi chini kwenye ardhi ya bahari. Kutokana na kina tunachovua sisi sio kina kirefu sana cha kupitiliza. Sio kina kirefu sana cha kupitiliza, ni vina vya kawaida. Nilifika hadi chini nikatulia pale, baada ya kuja kuomba msaada huku wakaja kunifuata, wakazama na mitungi ya gesi, wakanifuata, kanichukua, wanaleta hadi juu kunipa msaada, kunipandisha huku. Sikupoteza maisha, naamini Mwenyezi Mungu alipenda niendelee kuwa duniani, sikupoteza maisha of course.
Ulivyokuwa chini sasa ya bahari kama ulivyosema, ulikuwa unajielewa bado yani?
Nilipoteza fahamu kwa kifupi, sikujua kinachoendelea. Nikuja kustuka niko hospitali Mwananyamala.
Baada ya tukio hilo ukajifunza nini sasa?
Nilijifunza, sikutamani kabisa kuendelea na kazi hizi. Lakini baada ya kukaa, kila mtu na kazi yake. Kaja nikajifikiria, nikajaribu kutafuta kazi nyingine, nikawa na sijazoea, mazoea yangu yako huku. Taratibu taratibu nikarudi kama naanza kama mwanafunzi, naanza siku moja, siku mbili, siku tatu, baadaye nikasahau. Mungu kaomba kusahau of course.
Okay, asante sana mzee.
Yes.
Nipe tano.